Hatua zetu za Napita Tu zipo katika kugusa kila idara, zile sehemu ambazo tunakuwa ni mahususi sana kwetu sisi kwa ajili ya kujua kuhusiana na vile ambavyo inawezekana vimekuwa vinatupita mbali au hatuna ufahamu navyo, lakini sisi hapa tunavijiongeza na kuvijazia. Mimi naitwa Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Karibu sana kwenye Napita Tu ya siku ya leo. Ipo kiburudani zaidi, yani kiburudani la dance la muziki wa Afrika, ambapo tunapata nafasi ya kumfahamu moja ya mwanamuziki kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaitwa Fally Ipupa, ambaye mara nyingi sana amekuwa anatikisha na ngoma zake nyingi tangia enzi za Eloko Oyo, tangia enzi za Bakanja, Afsana, Maria Pon pamoja na Mayanga, bila ya kusahau ile ambayo imeshika kwa kiasi kikubwa sana inaitwa May Day. Yes, huyu ni mwanamuziki mkubwa sana ambaye kwa sasa hivi amekuwa hashikiki kwa kufanya show nyingi sana nje ya nchi yake, na amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kujaza zile sehemu ambazo amekuwa anaenda kufanya show. Amekuwa na safari iliyokuwa ndefu sana katika safari yake hiyo ya kimuziki mpaka kufikia leo. Pia wewe umekuwa unaona mafanikio makubwa sana ambayo Fally Ipupa amekuwa anayafanya. Tupate nafasi ya kufungua ukurasa kwa ajili ya kumfahamu kiuchache sana, na vile vile iwe faida iliyokuwa kubwa sana kwa upande wetu. Kwa kuzaliwa Fally Ipupa anaitwa Fally Ipupa Nsimba, hilo ndo jina lake halisi, na yeye pia alizaliwa Desemba 14 ya mwaka 1977 akiwa ni mwimbaji, mpiga gitaa, lakini vile vile pia ni mtunzi aliyekuwa ana uwezo mkubwa sana wa kutunga nyimbo ambazo zitakuwa nzuri na vile vile zikakuvutia wewe pia ambaye ni shabiki wa muziki. Lakini vile vile pia alianza shughuli hii ya muziki rasmi muda mrefu sana, lakini aliweza pia kuingia katika bendi ya Quartier Latin ambayo ilikuwa inaongozwa na Koffi Charles Olomide mnamo mwaka 1999, na hadi ilipofika mwaka 2006 yeye ndo aliweza kujitoa katika bendi ya Quartier Latin International ya mzee mzima Koffi Charles Anto Olomide. Lakini baada ya kujitoa hapo, kama unavyojua na muziki wengi wanapotoka katika bendi zilizokuwa zinawaongoza au wanapokuwa wapo sehemu ya kujitafuta zaidi, huwa wanaanza harakati za kutoka wao kama wao. Ndipo yeye Fally Ipupa alipoanza kutoka na albamu yake ya kwanza ambayo ilijulikana kwa jina la Droit Chemin, ambayo hii ni albamu ambayo aliitoa rasmi mwaka 2006 na iliweza mwanzo tu kuuza zaidi ya nakala 100,000 katika hatua zake za mwanzoni, Fally Ipupa katika albamu yake hii ya kwanza. Lakini ukiachana na hiyo albamu ya kwanza, haikuishia hapo, akaja kutoa albamu ya pili ambayo iliitwa Asno de Belles Melody, ambayo hii aliweza kuitoa mnamo mwaka 2009. Na baada ya kuitoa hii 2009, lakini kati tu hapo hapo kabla ya kufikia kutoa albamu hii alipata nafasi pia ya kutunukiwa tuzo mwaka 2007. Alishinda tuzo ya Kora akiwa kama mwanamuziki bora kutoka Afrika ya Kati. Hiyo ni moja ya tuzo ambazo ilimpa nguvu na kumuonesha ni hatua gani ambazo amezianza za maana zaidi na anaelekea sehemu iliyokuwa sahihi na anahitajika pia kuendelea kukaza zaidi. Hadi mwaka 2010 Fally Ipupa pia aliweza kushinda tuzo nyingine ambayo ni ya MTV Africa 2010 kwa ajili ya video yake iliyoitwa Sexy Dance, na akiwa ni msanii bora anayetumia lugha ya Kifaransa kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo usishangae sasa hivi ukimsikia kwenye rekodi zake nyingi akitumia lugha ya Kifaransa, lakini Fally Ipupa ameshawahi kuchukua tuzo kutokana na kuwa mwanamuziki ambaye anatumia lugha ya Kifaransa kwenye nyimbo zake nyingi. Lakini vile vile haikuishia hapo tu. Fally Ipupa alichaguliwa katika kikundi cha Best Live Act kutoka MTV Africa Music Award, ambayo hii tuzo aliipata mnamo mwaka 2014. Hiyo ni tuzo ambayo nyingine pia ambayo Fally Ipupa amechukua tuzo nyingi sana, lakini katika hatua zake za mwanzoni hii pia ni tuzo ambayo imezidi kumpatia nguvu ya kuzidi kuongeza moto katika kile ambacho anakifanya. Na mwaka 2013 aliweza kutoa album iliyoitwa Power Kosa Leka. Ilikuwa ni album ambayo watu wengi pia walivutiwa nayo kwa sababu ilikuwa na masongi mengi makali mazuri ambayo mpaka hivi leo ukipata nafasi ya kuyasikiliza.
Basi utakuwa unaamini ya kwamba jamaa ana kitu cha ziada ambacho amekifanya. Lakini ukiachana na hizo nyingi sana za kwake ambazo zimetamba mpaka sasa hivi ambazo tunafurahia kuwa nazo, ikiwa kama record inaitwa Mayanga, record nyingine ambayo ya muda mrefu inaitwa Bakanja, Eloko Oyo ambayo pia ilipata pia watazamaji wengi sana kupitia mtandao wa YouTube, lakini vile vile pia Afsana ambayo ilipata watazamaji zaidi ya milioni 38 kupitia mtandao wa YouTube. Huyo ni Fally Ipupa, mwenyewe anajiita Fally Ipupa DiCaprio de Meval, moja ya mwanamuziki ambaye ana moto wa hatari na watu wengi pia wamekuwa na jua kile ambacho anakifanya na wamekuwa wanafurahia, na amekuwa anafanya show nyingi sana nje ya nchi yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Si tumeona tupite naye huyo kwenye Napita Tu ya siku ya leo, ili pia tugusiane pia na upande wa kiburudani, kwa sababu nayo pia imekuwa inayohusu dunia yetu na yapo ya ziada kuhusiana na hiyo. Asante sana, shukran. Mimi naitwa Anko, Anko wote dunia nzima, Anko Amiri. Usiendelee kuwa mbali nasi, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, na maoni yako pia yanahitajika kuwa hapa na kutuongezea kile cha ziada ambacho tunapenyezeana hapa. Asante na shukran sana kwa kutenga muda wako.